11 kifungu cha 12 kinasema hivi: asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Mpaka hapo tu nikupe ufunuo wake. Amen.
Amen.
Baba wa rehema, na kushukuru kwa sababu ya wakati huu mwingine tena ambao ningependa kukusihi kwa Roho wako Mtakatifu anitumie mimi, ni chombo nasimama tu, ila Roho wako Mtakatifu alitoe neno hili kwa nguvu za uumbaji ili watu wakajue majira. Na kushukuru Bwana, maana mwema na utafanya hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na haya majira na nyakati ni ukimwomba uombe Mungu akuwezeshe kutambua. Si rahisi, maana pepo hataki utambue. Amen.
Amen.
Huu ni wakati ambao Kristo Yesu akawa ametoka huko anaenda kule, na akaona njaa. Alipoona njaa huyu Yesu Kristo, yeye na wanafunzi wake, akaona mtini umenawiri vizuri, na akaufuata ule mtini, angalau kama angepata at least tunda la kuweza kukamata utumbo. Lakini alipofika pale akapata hakuna kitu, na ule mtini umenawiri. Maandiko imesema kwamba kwa sababu ilikuwa haujafika wakati wa tini. Amen.
Amen.
Na kufunza hivi, ingawaje unaweza ukafunza mafunuo mengine, lakini mimi leo nakupa ufunuo mwingine. Ni kwa sababu mtini ule ulikuwa haujafika wakati wa kuzaa tini. Amen.
Amen.
Ni mtunda aliyokuwa anadhania atapata kitu ashike utumbo. Yesu Kristo alikuja, kila jambo alikuwa anakufundisha uelewe, ndipo akaacha Roho wa Mungu atufunulie. Huu ndio ufunuo na kupatia Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Alipokosa tini akasema kusipatikane chochote hapa katika mtunda huu, maana amekosa. Amen.
Amen.
Ukienda kule chini utakuta waliporudi mti umenyauka. Wanafunzi wakauliza namna gani? Sema mkiwa na imani mtafanya kubwa. Inajua aliwapasha habari kwa ajili ya imani, lakini mimi kwa sababu ya Roho wa Mungu alituachia na kupasha habari kwamba lazima utambue majira, lazima uelewe nyakati. Mwokovu ukielewa nyakati na majira, ama ukiomba Mungu akutembeze katika kufahamu nyakati na majira, utakuwa mwokovu ambao wakati wote unaenda bila visakamo visakamo, yani una flow. Amen.
Amen.
Ndipo alikuwa anatufunza, ikiwa hutajua majira nawe ni Mkristo, tafuta umuombe Mungu akutambulishe kuelewa majira na nyakati. Amen.
Amen.
Yesu alikosa tini ili kutufundisha kuelewa nyakati na majira. Sasa apateje tini pale? Na maandiko inasema, hapo kana maandiko yanasema nyakati za tini zilikuwa hazijafika. Angepataje tunda? Anatufundisha kuhusu kuelewa nyakati na majira.
Amen.
Umeomba sana, umelia sana, umefunga sana, haujajibiwa. Ni majira hayajafika.
Amen.
Wakati wowote unaweza ukaona mambo inafanyika rahisi, usijigambe, ni majira ya Mungu yamefika.
Amen.
Amen.
Usiseme ni mimi, kwa kuomba kwangu sana, kwa kuhubiri kwangu sana. Ni majira na nyakati zimefika, na nyakati zikifika hakuna pingamizi.
Amen.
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 Akasema Yesu, wakinyamaza hawa nyinyi mnasimamisha, mawe yatainuka. Ilikuwa ni majira ambiwe Hosana mwana wa Daudi, Hosana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Amen.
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 Nyakati zikifika, majira yako ikifika, utatumika upende ukatae.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuachia ombi hili. Omba Mungu kuanzia hivi. Ukitoka hapa, sema Bwana, ingia ndani yangu na unitambulishe majira na wakati.
Amen.
Maana Yesu alikuwa anawaonyesha kuelewa majira. Ikiwa si majira ya kupata, hakuna tini utakayoipata wewe. Amen.
Amen.
Hakuna tunda ambalo utalitunda wewe, maana nyakati kwa tini ulikuwa hujafika. Yesu anasema ikiwa si majira ya kupata matunda pale mahali, hakika wewe hutapata hata ukaenda vipi. Utaenda tuna kulanilani, lakini itakuwa nyakati yake si. Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke Mshunami huyo, ilifika wakati akaambiwa mwakani majira kama haya utapata mtoto. Amen.
Amen.
Mungu ni Mungu wa majira, Mungu wa nyakati. Huzuni itamalizika, uchungu utaondoka. Tazama hivi, unaomba na huzuni, unaomba na uchungu, unaomba na kulia, kwa sababu hujaweza kuelewa majira nyakati. Majira nyakati. Utakapoelewa nyakati na majira, hutaomba na uchungu, hutaomba na kulia, utaomba na kushukuru. Utasema ninajua Bwana, hata kabla sijaomba ulikuwa unajua hitaji langu, na najua majira yakifika utanipatia Bwana. Asante kwa kunisikia, ubaki hapo.
Amen.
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 Na utamwona Bwana. Sema amen.